Tile ya Alikiba ametoa audio, hajatoa video, ila nilichokipenda na ni kitu ambacho nilikuwa ninakiongelea muda mrefu sana, wasanii wetu wakiwa wanatoa nyimbo watoe na lyrics zake. Kwa hiyo nimependa imetoka na lyrics zake ambayo inasaidia mashabiki kuweza kukariri au kuelewa au kusikiliza nyimbo katika sura au maneno yaliyotakiwa, kwa sababu sometimes kutokana na matamshi msanii anaweza akatamka kitu lakini watu wakasikia tofauti. So lyrics ni kitu ambacho kina faida sana kwa connection ya nyimbo pamoja na washabiki. Tile ni zone au ni sehemu ambayo Alikiba ni bora sana, ni zone yake ambayo ni aina hizi za nyimbo akizitoa hizo huwa anazitendea haki sana. Ukiangalia nyimbo zake zingine za zamani kama Dushelele, unaweza ukagusa kidogo kwenye Cheketua. So hiyo ni mahadhi au ni zone ya Alikiba. He's very good at it, yuko vizuri sana kwenye mahadhi haya ya nyimbo. Tile ndo jina. Kusema kweli, kwa muda mrefu sana Alikiba kwenye naming, kwenye kutoa majina ya nyimbo waga ananiwacha naelea elea kwa kweli. Utasikia Mvumo wa Radi, hii unaisikia Tile na baadhi ya nyimbo zingine. Hebu kana wewe niambie katika majina ambayo ya nyimbo za Alikiba ambayo ametoa alafu wewe kama hukuelewa elewa. Yaani nyimbo za majina yake kidogo waga yanaacha question marks mbili tatu. Ila haimaanishi kwamba kuna ubaya wowote, lakini utoaji wake wa majina mara nyingi waga unaacha question marks. Kwenye nyimbo ya Tile, Alikiba huwa anamuita ni poet, ni mwana mashairi, uandishi wake waga umekaa kimashairi mashairi zaidi, and he's very good at it. Yuko vizuri sana katika kuandika nyimbo katika mfumo wa mashairi shairi. Katikati ya nyimbo nikipata nafasi ya kuongea na Alikiba nitamuuliza, au kama kuna mtu atapata access ya kuongea na Alikiba atufafanulie haya maana ya haya mashairi, kwa sababu wengi wamebaki na sintofahamu. Inafahamika kwamba majina ya wanyama yanatumika na wasanii wengi, na mmoja ya wasanii anatumia jina la Simba, na humu ndani kaongelea Simba na baadhi ya sifa za Simba ambazo kwa kweli mimi sijazielewa, ila naomba Mwana Fuse unipe comment yako, wewe umeelewa vipi, and tutakapopata fursa au siku Alikiba akiamua kufafanua zaidi maana haya mashairi, huende katupa insight ya undani zaidi, ila kwa ufupi tuyasikilize. Anasema eti Simba, tuyasikilize.
Eti Simba, Simba sifa, Simba naliwa, Simba nafugwa tile, Simba anazaa, bado anazaliwa Simba nimekumisi.
Mwana Fuse, wewe umeelewaje? Umesikia ameongelea Simba na baadhi ya simba kuliwa na kuzaa na vitu tofauti tofauti. Hebu niambie umeelewaje? Ila tukipata nafasi mtu yote ambaye atakuwa na access kwa Alikiba au kama Alikiba mwenyewe anaweza akawa na nafasi akatuelewesha maana ya halisia ya mashairi haya, kwa sababu ninajua kuna watu watayatafsiri tofauti. All in all, ni nyimbo ni nzuri. BPM yake obviously inaendelea na kina Dushelele, iko kwenye 110. Hiyo ni upande wa KDJ and ina mahadhi ya Kiafrika, na muda mrefu sana Alikiba amekuwa ana stick kwenye mahadhi ambayo yanaendana ya uhalisia, sio mtu sana wa kufuata trend. Kwa hiyo big up Tile, naomba tupe mawazo yako, umeichukulia vipi au umeielewa vipi? Ila bado unapata wakati mgumu hilo jina Tile, au kama ni jina la kikabila, au kama kuna mtu anafahamu kuna mtu anaitwa Tile au lina maana fulani, share na sisi kwenye comments. Alikiba Asali, kwa kweli bonge moja ya nyimbo, bonge moja ya beat, very slow, very mellow, kuna a lot of organs, kuna ala nyingi zimepigwa mule ndani, simply amazing. Binafsi kama Dj Sma upande wa beats nimeikubali, big up kwenye upande huo. Ni intro, na kwa vile mimi ni DJ nitakuwa na react katika mtazamo wa ki-DJ. Intro huwa ni muhimu sana. So intro ya Asali imekaa vizuri sana, na obviously sio nyimbo ya kuamsha, lakini ni nyimbo ambayo naamini ikiwa Simi Running to You imeweza kufanya vizuri na ni nyimbo ya slow na inapigwa club, so naamini hata hii hapa ikipewa promo vizuri inaweza ikafanya vizuri. Intro is fire. Melody of course, tumeongelea kwamba Alikiba is a poet, ni mshairi. Mashairi yake yamekaa vizuri sana, ni laini sana, ni mashairi ambayo unaweza ukakaa na mpenzi ukambembeleza, ukampetipeti, let's say, yani unavuta picha, let's say mmekaa zenu beach ndani wakati wa faragha, maandishi fulani mazuri malaini. Kama ni mwimbaji mzuri unaweza kumuimbia baby, iwe ni mwanaume au mwanamke. Upande wa mashairi amazing, big up sana. Kawaida Kila mtu ana fani yake. So akiingia internal decorator, mpambaji wa ndani, akiingia humu ndani, yeye atakuwa akili yake inaangalia decoration zilizopo humu ndani. Akiingia mtu ambaye ni fundi wa rangi, akiingia ataanza kuangalia rangi, atakagua hii ni silk, ni matte, ni aina gani, au ni rangi ya mafuta, ni rangi ya maji na ni shade gani. Akiingia fundi wa umeme humu ndani atakuwa anakagua taa zilizowekwa, switch ya aina gani, ni brand aina gani, ni one gang, two gang. As a DJ we are trained kwa muda mrefu kuweza kusikiliza nyimbo na kuziangalia katika upande wa kidj. Sasa katika kitu ambacho nimenotice kwenye hii nyimbo ni kwamba Asali dakika 1 na sekunde 99 kuna reverb imewekwa na sijajua ina umuhimu gani mule ndani, kwa sababu as a DJ sisi vitu vidogo waga tuna notice na vile vile vinaweza vikatu put off, kwa sababu as a DJ unapopiga waga tunatumia baadhi ya effects. Kwa hiyo tayari kama ikiwa ina effects na sisi tukaja tukatumia effects juu yake. Sasa katika vitu ambavyo nimenotice ni kwamba hii nyimbo ya Asali ukiingia dakika 1 na sekunde 19 imewekwa reverb, na kwa kweli sijajua hii reverb ina umuhimu gani, lakini ni kitu ambacho kinaweza kikatuput off kiasi fulani ma DJ, kwa sababu mara nyingi ma DJ huwa kuna creative mixing ambayo huwa tunatumia effects. Kwa hiyo kushakuwa kuna reverb mule ndani, sijaona umuhimu wa kuwepo hii reverb. Kwa hiyo sijajua producer au sometimes unaweza kuta katika testing alisahau kuswitch off upande ule. Anyway, ni kitu ambacho kipo na nimekinotice. So unaisikia? Alafu imewekwa kasehemu kadogo sana. Kwa hiyo sijajua kama ilikuwa ni intentional au unintentional, ni tofauti, ingewekwa yote ungejua kwamba imewekwa kwa makusudi, lakini at the end of the day maybe siku producer anaweza akatuelesha kwa nini ameamua kuweka reverb kwenye kipande hichi hapa. Bonge moja ya nyimbo, the melody is amazing, beat is amazing, ala zilizotumika mule ndani, instruments is amazing, melody na vocals za Alikiba is always top notch, mahadhi yake ni mazuri. Sasa kuna kitu ambacho ningependa nishauri. As a DJ huwa tunatengeneza a lot of remixes, na naomba nikupigie remix moja. Hii ni moja ya nyimbo maarufu sana za Toni Braxton, inaitwa Unbreak My Heart. Unbreak My Heart ni nyimbo ya slow kama ilivyo ya Alikiba Asali, ila imetengenezewa remix ya house version and imetoka vizuri sana. So huwa natamani sana wasanii wakiweza kutoa hizi nyimbo waweze kutoa vipande vyake, beat, acapella, extended, ili itoe creativity kwa watu ambao wana uwezo wa kutengeneza remix, na tushaona several times remix ikaperform vizuri kushinda hata original. Hii ni nyimbo ya Toni Braxton ambayo imetengenezewa house. Original hii nyimbo BPM yake iko very slow, ni blues, ni slow, lakini hapa imepigwa beat ya house BPM 123. Unasikia ilivyotengenezwa vizuri na unasikia ilivyolala vizuri. So naamini kabisa Asali ya Alikiba inaweza ikatengenezwa the same. So guys, wasanii naomba muwe mnatoa, mna release hivi vitu ili creative people waweze kufanya creativity yake. Ila bonge moja ya nyimbo. Hii segment ya Fuse React itakuwa inatoka mara kwa mara. Zinapotoka nyimbo, video ambazo Dj Sma naona kwamba zina kitu cha utofauti, zinastahili kufanyia reaction, nitakuwa nazifanyia reactions. In the meantime, naomba share your views kwenye Instagram na kwenye comments. Kama una information zozote za ziada, share pamoja na sisi. Dj Sma, Fuse Reacts SNS. Till next time.